Onego bed ni luoro wach lek ni. Eh? Ok onego bed ni luoro wach lek ni. Onego bed ni ing'iyo ni ma lek ma Nyasaye okelona, onego bed ni nitiere minyalo dhi pimo ne jodolo, nitiere mok inyal dhi pimo, nitiere manyalo konyo ngimani in iwuon. Eh, wiyi owil gi kamoro.
Kama
Dongo romo. Amen.
Amina. Ama nikurudie baadaye. Pane. Kuna wenye walikuwa hapo wameenda. Yes. Nataka uhimize kwa watu ambao wako kwa mtandao mbali, jambo lolote la Kikristo.
Kuhusu kuinua neno la Bwana.
Yeah. Keti tu, just sit.
Basi mimi ni mhubiri Wycliffe Wanyanje. Tuko katika wakati ngumu za ambaye tegemeo letu linatakana kiongozi wetu ni Yesu Kristo. Kama si Yesu Kristo sisi hatuwezi, kwa sababu yeye alikuja akaona ulimwengu tulikuwa tumenyakuliwa na mambo ya kiulimwengu na torati ambazo zilikuwa za kina Musa, lakini akakuja akaifunja torati ya kina Musa akailete yake ili tumjue Yesu Kristo. Yeye ndio mwanzo, yeye ndio mwisho, yeye ndio kimbilio letu ambaye alileta neema ya kutukomboa kutoka ambaye tulikuwa tumepotea, ili mtu akikuja kwake atapungukiwa na kitu. Mtu akikuwa kwake atakuwa amepata kila neema yote ambayo itaweza kumfunika na damu yake. Baya ya ulimwengu, kwa sababu saa hii vijana wamekuwa, shetani amekuwa mambo ya Illuminati, watu wameingia katika mambo za mtandaoni, watu wameanza kunyakuliwa kama vile iliandikwa, siku za mwisho kutakuwa kupikana, uongozi utapikana, ufalme utapikana na ufalme mwingine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema wenye watakuwa wako na akili ambao walijua neno langu hao watapotea kamwe. Na mimi nahimiza watu wetu ama watu wa Mungu tumkimbilie Yesu Kristo, tuachane na mambo ya kiulimwengu ambayo itaweza kutunyakua tupotee bila kujua bado tunaenda. Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Mungu alipenda mwana wake akamtoa, kwa sababu Mungu alikuwa na sababu. Wakati wazazi wetu wa kwanza wakasanduku wetu wakina Kaini na Abeli, ili neno likamuchia Kaini wa wivu. Wivu huu ndio umetawala katika ulimwengu, imeanza kukua mbegu mbaya katika jamii yetu. Wivu huyu ambaye Kaini alikuwa naye akamua Abeli, ndio inafanya sisi kutengana, imekuwa kati ndugu na ndugu. Tunaanza kuleta vifo, tunaanza kuleta mambo ya chuki, mwingine hataki ndugu wake. Na sisi ambaye Kristo ametupenda kwa neema yake akakuja kusulubiwa msalabani, ametupea neema ya kujua mema na mabaya, tukajue ili tukikimbilia kwake tutashinda mwovu shetani ambaye ni mdanganyifu. Bwana na asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Asante. Na mafunzo ya leo ya profesa leo inakuhimiza
Mafunzo ya leo Profesa, ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ametupea, amesema mambo ya ndoto. Ukiota ndoto ujue ni ndoto gani ambayo unaipokea binafsi kwako, ambayo ni ndoto ambayo utaweza kusema kikanisa, wanaambia kikanisa, lakini yako mwenyewe ujichunguze, ujue hii ndoto na aina gani ambaye ndoto itaweza kukujia kwa usiku, umekuwa uchi na kukuwa uchi imeonekana umetolewa kanzu yako, umetolewa nguo zako, umebaki uchi. Sio ni uchi tu ya kimwili, umetolewa vitu yako, hauna nguvu, hauna mahali ambayo utaweza usaidizi, hakuna. Sasa kikubwa ni kumuomba Mungu akuelekeshe silaha zako za kiroho ili ndio ukatoke kwa hiyo maana ndio kuelekea ujue ndoto na kuelekeza wapi. Amesema ingine ndoto, kuna ndoto ingine ataweza kukujia ambaye unaona umekwishia nguvu, umekwisha kabisa, hata kueleza unashindwa ndafanya namna gani. Anasema hapo inakuanga umenyang'anywa vipao vyako ambaye silaha zako Mungu amekuwekea vimekwenda, inarudi urudi pahali uliangukia, ukeuke, usijue ni wapi niliangukia, ndio urudi kwa mstari utasimama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asante.
Amen.
Kuna mengine unaweza sema ama kwa sasa? Na nimeshukuru.
Asante.
Haya, mtumishi.